Umeanza. Daniel Kariuki, KTN News.
Na mtazamaji, tukiachana hayo tuelekee katika eneo la Mwen, wadi ya Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo hatimaye Titus Kipkemboi Kipsang, mmoja waliofariki kwenye barabara kuu ya Garissa baada ya gari lao kukanyaga kilipuzi, amezikwa mapema hii leo. Ndugu jamaa na marafiki walifika kuomboleza na familia mwenda zake ambaye pia ni nduguye mkubwa wa Christopher Kipsang ambaye anahudumu katika shirika la The Standard Group.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji hiki cha Mwen, wadi ya Chepkorio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, kwenye mazishi ya Titus Kipkemboi. Kipkemboi alifariki baada ya gari alilokuwa akiliendesha kukanyaga grenedi, ambapo watu wanne waliuawa kwenye barabara kuu ya Garissa kuelekea Bura.
Kupoteza our firstborn kwa sababu ya Al-Shabaab. Tumekuwa tukiona kwa news kwamba Al-Shabaab imeattack Garissa wapi na wapi, lakini imefika nyumbani. So tu kama familia tungependa kuambia serikali ilinde watu wake na mali yake. Kupoteza watu kwa nchi ya Kenya kupitia mikono ya Al-Shabaab, it's uncalled for kama Kenya. So we want the government to intervene na waangalie kwamba watu wanaoishi Garissa and the entire Kenya waangaliwe vizuri, kama ni security wa deploy kwa wakati.
Watoto bado ni wadogo, tungeapili kwa serikali ifanye namna vile wanaweza kumsaidia, kwa sababu watoto bado ni wachanga. Tumeona mtoto wa kwanza ako grade 5, kwa hivyo bado jamii ni ndogo. Kwa hivyo tungeomba serikali iangalie mambo hiyo ili watoto wapate kusaidika, hasa kwa upande wa masomo.
Aweze kuangazia mambo ya Al-Shabaab iweze kukomeshwa na usaidizi uweze kupatikana kwa familia hii yetu na kwa wale wakurugenzi wengine ambao waliweza kupoteza maisha yao.
Marehemu mwenye umri wa miaka 35 ameacha nyuma mjane na watoto 6, huku familia, viongozi, jamaa na marafiki wakitaka haki na fidia kutoka kwa serikali kuu.
Kitu ikuwe criminal pale katika assembly yetu ya Senate na National Assembly. Vile vile tungeomba tu haki itendeke kwa jamii ili wapate kwamba wamesaidiwa, kwa sababu kijana huyu alikuwa kazi na alikuwa anasaidia jamii yake changa.
Ni breadwinner ambaye anategemewa kwa hii boma. Vijana, baba na watoto yake wote anategemea yeye.
Waweze kuangalia familia hii changa ya kwamba wameweza kuwacha watoto wadogo sana, lakini zaidi ya hiyo waweze kuwasaidia katika hali ya shule, katika hali yoyote ile inayoweza.
Suala la utovu wa usalama limeendelea kuwa donda ndugu, huku serikali ikitakiwa kuimarisha vitengo vyake vya usalama. Japo polisi wamewalaumu wanamgambo wa Al-Shabaab, wakazi hapa wamezitaka idara husika kujukumika ili kulizima jinamizi la utovu wa usalama.
Acha watoto wadogo sana, class 6, class 5 mpaka nursery, so itakuwa big burden kama familia. We want to appeal to government, please angalia watu wako because hatutaki kulia tena, wacha hii kuwa ya mwisho.
Na ndio wangelinda familia, wangetafuta mikate ya familia yao, wanaangamia. So rais, hiyo ndio ombi langu jioni ya leo kwamba fanya jambo katika serikali yetu.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Na mtazamaji, ni wakati wa mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa.